Karibu tena mtazamaji wa African Kid Online ili kutazama video zetu nyingi kama hizi za mapambano makali ya wanyama na mitanange mingine. Usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video yako. Mtanange wa leo ni baina ya mamba na simba. Hawa wote katika siku ya leo ni viumbe jike. Simba ni jike, mamba naye ni jike. Mamba alimuona simba kwa mbali. Mamba akaanza kumfuata. Simba naye anataka kuvuka ng'ambo ya pili ya mto. Simba anataka aende ng'ambo nyingine. Mamba kuona kitoweo akabonyea kwa chini na kuanza kutembea kwa mkia. Mamba akiwa anawinda huwa anatumia mkia wake kuogelea na wala sio miguu, maana maji huwa hayachezi. Simba huwa anatumia miguu kuogelea. Simba anaenda, mamba naye ananyatia. Simba hakugundua lolote, lakini mamba alikuwa ameshamkaribia na kuweza kumvamia shingoni. Alivyojigeuza aling'ata ule mdomo. Walipambana, walipambana, bahati nzuri sana simba akajinasua, lakini mimi sidhani kama yuko salama, maana kwa meno ya mamba na uhakika atakuwa amejeruhiwa. Tutazame wote. Simba huyu yupo mnyonge, simba huyu amejeruhiwa vibaya mno. Kwa kweli hapo hawezi kupona, maana ni taya imevunjwa na hawezi akatibiwa. Simba huyu anasubiria kufa. Simba huyu hawezi kufanya mawindo, simba huyu hawezi kufanya lolote kupitia mdomo wake. Amejeruhiwa vibaya mno. Kweli meno ya mamba ni makali kweli kweli. Simba huyu ni mnyonge sasa hivi, hana la kufanya. Anajaribu hata kunywa maji, lakini wapi, mdomo umeharibiwa vibaya mno, hawezi kufanya kitu. Simba huyu anafikiria, kumbe nafanyaga wanyama wenzangu unyama, lakini pambano limeishia kwamba mamba ameshinda. Ili kutazama video nyingine nyingi kutoka hapa African Kid Online, usisahau kusubscribe. Msimulizi wako ni mimi Brighton Materu, asante.